Hayo yamesemwa na meneja wa wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA mkoa wa Mtwara, Mhandisi Zuena Mvungi, katika hafla ya utiaji saini wa mikataba 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.1 inayotarajiwa kutekelezwa mkoani humo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mchakato wa ununuzi wa awamu ya kwanza yalipokelewa jumla ya maombi 330. Katika maombi yaliyopokelewa, mengi yalikosa sifa za kuendelea na michakato mingine, zikiwemo sifa zilizokosekana ni kuwasilisha nyaraka pungufu, kuwasilisha nyaraka zenye mashaka, kuwasilisha nyaraka ambazo hazisomeki vizuri, kuwasilisha nyaraka zilizoisha muda wake, mfano leseni, na kupakia nyaraka vibaya kwenye mifumo yetu ya TANEPS ambayo ndio mfumo unaotumika katika ununuzi, kuchelewa kupakia nyaraka. Kwa mapungufu haya, naendelea kuwaalika wakandarasi katika ofisi yetu kupata ufafanuzi wa masuala ya kinunuzi kupitia kitengo chetu cha ununuzi ili kuepusha.
Awali, kamanda taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mtwara, Enoki Ngailo, akawataka wakandarasi wazawa kuwa na usimamizi mzuri wa miradi yao ili kupunguza mazingira ya rushwa.
Katika uzoefu wangu wa muda mrefu kufuatia hii miradi, hasa sisi wazawa tunaenda kwenye maeneo au site, kwa kiasi kikubwa wataalamu hawapo. Yaani mkishapata kazi mnawaachia wale ambao mna kama vibarua na mafundi wengine ambao kwa kiasi kikubwa hawana uchungu. Kwa hiyo unajikuta miradi hii mkuu wa mkoa anatumia nguvu nyingi, wakuu wa wilaya na sisi, karibu serikali nzima inafuatilia mradi huo. Lakini kwa nini haitokee kwenye makampuni haya wenzetu wa kigeni? Mbona tufanye hivyo huko? Wana usimamizi mkubwa. Unaenda unamuona Mchina kwenye jua kali yuko site. Lakini ni tofauti sana kwetu sisi. Unamtafuta mtu aliyopewa kazi anakwambia niko Mwanza, sijui niko wapi. Mnatumia nguvu nyingi sana kumpata kwamba njoo sasa tuangalie jinsi maendeleo yalivyo. Na ukishafanya kazi yenye ubora utapunguza sana kiwango cha rushwa. Watakutafuta mwenyewe kutokana na ubora wa kazi yako. Lakini tunatumia nguvu nyingi na mazingira ya rushwa kwa sababu kazi tunazozifanya hazitutangazi.
Baadhi ya wakandarasi wakaishukuru serikali.
Na sisi kama makandarasi wazawa imekuwa ni faida kwetu na imekuwa ni tija kwetu, kwa sababu kupitia miradi hii ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikitoa, tumekuwa tukipata nafasi ya kuwahudumia wananchi kwa kujenga miundo mbinu ambayo inasaidia katika kukuza uchumi wetu.
Kutoka Mtwara, Maria Marigesi, EATV.